Wakati ikiendelea kujisuka upya na kunolewa chini ya Miguel Gamondi, bado Yanga haijamaliza kufanya usajili, ambapo inatajwa kwamba kwa sasa imetua chini ya beki wakati Abdul Majid Mangalo ili kuinasa saini yake. Mangalo ni miongoni mwa mabeki ambao ni chaguo la kwanza ndani ya Singida Fountain Gate. Alikuwa anatajwa pia kuwa kwenye rada za Simba ambayo ilikuwa inahitaji kuinasa saini yake pia. Bado ni hatua ya mazungumzo kati ya Yanga pamoja na mchezaji, ambapo Mangalo inatajwa kwamba yupo tayari kucheza ndani ya kikosi cha Yanga kinachonolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi. Ikumbukwe kwamba 2023/24 ukuta wa Yanga ulikuwa ni namba moja kwa timu zilizofungwa mabao machache. Baada ya kucheza mechi 30, ukuta huo uliruhusu kufungwa jumla ya mabao 14. Yanga wanatafuta mbadala wa Gift Fred ambaye anatakiwa apishe usajili wa mshambuliaji Jean Baleke ambaye aliwahi kucheza ndani ya kikosi cha Simba kabla ya kukutana na Thank You. Tusubiri na tuone, chochote kinaweza kikatokea, kwa sababu Yanga wapo kazini na wakiwa na jambo lao wanasema hawashindwi. Gamondi anataka beki mmoja wakati ili aweze kutengeneza kikosi kizuri na awe na mabeki wanne, ambapo ndani ya kikosi hicho kuna Dickson Job, Bakari Mwamnyeto na Ibrahim Bacca. Hawa ndo mabeki wakati ambao wana uhakika na namba ndani ya kikosi cha Yanga. Ikiwa Fredi ataondoka, basi wanahitaji kumwongeza mzawa mmoja, ambapo nafasi kubwa ni kwa mwamba Mangalo ambaye huenda akatangazwa ikiwa dili lake litakamilika. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.